Kwa yale mengi ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii na kwenye tasnia yetu ya burudani, nikaona why not nisimtafute Juma Lokole, mtangazaji mbea, lakini pia moja kati ya watu ambao wanaifuatilia sana game ya Bongo Flava na tuseme game ya kiwanda cha burudani. Uongo? Inakuwaje?
Safi.
Misheni yaje?
Alhamdulillah.
Naona kidogo rangi inakuja mwanangu, kwenye gari AC, ofisini AC, nyumbani AC.
Hapana, karantini ndani.
Akia Mungu, noma sana. Sasa nimekuja leo nimekuta kuna viatu vya kike pale mlangoni. Ni vya nani?
Esma amesahau. Jana.
Sije tukaharibu ndoa hapa.
Esma alikuja jana tukashinda wote akasahau basi. Kwa akija wiki ijayo maka anakujaga weekend tu.
Nzuri sana. Bana Juma, mission aje?
Safi kabisa.
Kabisa. Taratibu za kufanya kazi na nini zinaendaje?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu. Yeah.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Mjini kuna mengi ndugu yangu.
Mno mno. Mji hauishagi vituko, viroja, taa fulani.
Tukianzia na mji umeanza kama kudabukwa sana na ujio wa Zuchu bwana.
Unajua WCB hawana dogo eh? Na hususan ukiangalia uwepo wa Zuchu kwanza, ukimwangalia nje kabla hujaingia ndani lazima ushtuke. Yes. Kama mwanaume rijali lazima ushtuke kidogo. Lazima ushtuke.
Ujio wake umeshtua wengi kwa sababu haijazoeleka vile mtu anasainiwa kwenye watu tu wanaambiwa kupitia Instagram. Baada hapo inaachiwa ngoma wanaambiwa kupitia Instagram, then ghafla tunaambiwa tena anaachia EP. Nadhani ni mara ya kwanza kibongo bongo. Wewe ni mbea, mwana burudani, nini cha kusema? Unaona maono yako yamekaaje hapa?
Labda kwa sababu ya ili nani gonjwa ambalo tupo nalo dunia nzima sasa hivi, corona imekuwa tofauti kidogo kwa sababu ya mkusanyiko wa watu imepigwa marufuku, lakini isingekuwepo hivyo basi ungeona kitu kikubwa zaidi ya hiki ambacho tumekiona sasa hivi, watu kutambulishwa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini hii inaweza kukwambia ni nafasi kubwa ambayo sehemu moja tu ambao wanajeuri ya kufanya hiki kitu, only WCB Wasafi. Hakuna kwingine. Wengine mtafanya janja janja, mtarukaruka, lakini power kubwa ipo WCB. Tunaona kwa Zuchu kwa sababu hufosiwi kuposti. Mtu unajisikia yenyewe kuposti. Sijui umeelewa vizuri eh? Yaani unajisikia, hutumii WhatsApp kwamba posti nipostie huyu. Pendekezo lako mwenyewe unajisikia kuposti. Ipo tu WCB. Ehe. Upate pengine popote.
Amekaa akisota WCB kwa miaka kama 5 hivi. Lakini ujio wake umewanyanyua wengi sana kwa sababu nadhani anakuwa mtoto wa kike pia wa kwanza kuwa anaachia ngoma yake ya kwanza na ndani ya masaa 42 hivi ni 48, yani siku mbili anatimiza million views.
Ndio. Siku mbili ya.
Inakwambia nini?
Inanionyesha picha nzuri, yani mwanga mzuri kwake Zuchu. Watu wamempokea vizuri sana. Tuone huko mbeleni, asibweteke, apambane. Nataka amtoe Nandy pale alipokuwa. Yani nikwambie kitu, wanawake wanakuwa kila siku tumetoka kumsikia Nandy, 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 Nandy. Umeelewa? Queen Darleen, Queen Darleen. Sasa nataka tusikie ile ladha mpya. Sauti ambayo hata mtu mume wako ndani kakukosea, ukimtumia tu nyimbo anakusamehe. Muamala unasoma Tigo Pesa. Hivyo vitu tunavitaka. Sasa hivi tuna mambo kibao, makorona, manini, ma stress babu, tunataka nyimbo taratibu na mvua hizi zituliwaze. Zuchu amekuja kutukomboa.
Mimi ndivyo niambia unataka amtoe Nandy? Jamani, sio kwamba awepo Nandy na Zuchu, ila amtoe Nandy.
Amtoe, ikiwezekana kumtoa amtoe. Kwani kuna ubaya lipi? Ndio nataka changamoto za hivyo zinatakiwa. Inawezekana kumtoa basi amtoe. Yeah.
Mapokezi ya watoto wa kike ambao wapo kwenye game, jinsi walivyompokea yamekuridhisha?
Sana sana, hususan kwanza nimefurahishwa na kitendo cha Nandy kumposti, kumsupport mtoto wa kike mwenzie. Unajua ni nadra wanawake wengi, mimi nashinda na wanawake, mimi najua roho za wanawake. Wanawake wengi wanakuwa hawapendani, wanachekeana usoni. Lakini kitendo cha mtu kusema kujitoa, yes, karibu tuisogeze gurudumu la wanawake, tuwasukume pia wanawake, sio kila siku wanaume tu, wanaume tu, na sisi tupo. Nimefurahi sana. Nimependa.
Anyways, upande wa pili wa WCB ambao sasa hivi unaonekana kama upande wa pili, Konde Gang wame sign msanii wao pia anaitwa Ibra TZ, na ni kijana ambaye mimi nimepata nafasi pia kumsikiliza, naye ni mkali, dunia inasimama. Nikasema nikikutana na Juma pia nitamuuliza, anamnadi sana Zuchu, ameonaje upande wa pili?
Ukisema dunia kusimama, ina maana unasimamisha kila kitu, kama Zuchu alivyosimamisha, alitusimamisha kidogo. Tulikuwa tuna mambo yetu ya corona na nini, kutangaza tangaza na nini, lakini tulistop kwa muda. Tumsikilize Zuchu anakuja na kitu gani. Sasa ukiniambia sijui akina nani wanaleta sijui vitu gani, unakuwa bado hajasimamisha dunia. Sijamsikia bado hajanishawishi. Umeelewa? Hajanishawishi mimi kuniingia nimuelewe bado, kwa sababu naona picha, sijasikia sauti yake, sijaona muonekano wake. Yes.
Pengine kwa promotion ambayo inafanyika una picture nini kichwani?
Promotion yote sisi ni walimu. Umeelewa? Tuseme WCB ni walimu. Kila kinachofanyika kwa Zuchu ndio kinachofanyika upande wa pili. Kwa hiyo hakuna kigeni. Sisi tunaandika, wao wanachukua, wanasahihisha. Kwa hiyo hakuna hata kigeni jipya. Yes.
Hauwazi kwamba pengine anaweza ikaanza kuwa sasa nafasi nyingine ya record label ya Konde Gang kusimama na kusumbua, kwa sababu ni muda mchache sana ameondoka WCB Harmonize. Kama ameweza kusimama na kutengeneza tena record label ikasimama vile bwana, amezindua bwana HQ, umeiona ndugu yangu.
Nikwambie kitu kimoja. Swala si kusimama. Unajua unaweza kufanya kitu kwa sababu fulani kafanya na mimi nifanye. Je, jiangalie wewe kwanza, uwezo wako umetimia, umekomaa, watu wamekupokea kutoka ndani ya moyo, wanalia na wewe unapoanguka. Sio unafanya kwa sababu Instagram watu wana like na comment 1000, 2000, 3000. Sisi ni wanafiki. Jiangalie uwepo wako, ukitoa siku mbili tatu hizi umepokelewa, umefikisha ile idadi ya watu ambao unataka wewe wafike kuangalia, alafu ndo umtambulishe mwingine. Je, yule anayekuja hutomdidimiza? Utakoma naye au mpaka mwanzilishe anzilishe kwamba leo nikimposti mwanafunzi wangu na wewe mposti mwanafunzi wako? Je, unakuja na mbinu gani? Usikurupuke.
Inakwambia nini sasa hivi? Tuna Kings Music inafanya vizuri.
Mfano hai nikupe. Kuna watu walisajiliwa, sio? Hivyo walichukua watu waka nini na nini na nini, lakini mwisho wa siku wapo kama hawapo. Sitaki kutaja mtu, lakini wapo kama hawapo. Umeelewa eh? Kwa hiyo msanii anaonekana ni mmoja tu, lakini kumbe kuna watu nyuma, record label ipo, lakini anaonekana mtu huyu mmoja ama wawili. Toka utambulisho umefanyika, lakini anaonekana watu mmoja au wawili. Kwa hiyo iko kitu. Je, umeangalia wenzako maji ambayo yanawafika huko? Na wewe je, Insta inakudanganya au haikudanganyi? Umenielewa? Tupo huu mwaka 2020 eh? Hii ni 2020. Tuangalie mpaka mwezi wa 11 upepo unaendaje? Ili Instagram tupo. Yes.
Inakwambia nini kwenye industry yetu? Tuko na Kings Music, tuko na WCB Wasafi, tuko na Konde Gang Worldwide, tuko na Switch, ingawa Switch sasa hivi kama haina msanii ya Switch ya Baba, Quick Rocka, kama vile ipo quiet kidogo, lakini nikumbushe record label nyingine Mkogoti Bongo hapo, The Industry, ingawa pia nayo sasa hivi haina msanii.
Switch ya nani? Nani?
Umeona bwana, inakwambia nini kwenye game yetu?
Kwanza inatengeneza vijana wengi ambao hawana ajira, inapunguza msongamano wa watu mabarabarani, inapunguza vijana kuibaiba simu, wengine kuwa na tabia mbaya mbaya. Wengi wenye vipaji hiyo nawapongeza kwa hilo. Lakini je, asije akawa mfuta viatu wako ndani, asije akawa mpishi wako ndani, asije akawa chawa wako tu pembeni. Baada ya maana tunaona umziki unawashinda sasa, wamekuwa chawa wazungumzaji wa kampuni. Umenielewa? Sasa isije ikatokea hayo. Unamsajili mtu basi mfikishe pale panapotakiwa kuwepo. Umenielewa vizuri eh? Sisi tunaona nje ya Instagram Tuna watu ambao tunaongea nao, tunawasiliana, tunasikia mengi, tunaona mengi, watu mpaka wanalia machozi, Instagram wanavimba, wanajitutumua na nini na mambo kama hayo. Kwa hiyo hatutaki kuona hayo. Kizuri tu kama wale wasanii wanaajiriwa, basi wahakikishe wanawatumia vizuri kile kipaji chao Mungu alichowajalia. Kama wameamua kwa push, basi wawapush kwa nia njema ili nao na maisha yao yanyoke kama wao.
Nzuri sana. Bana, kwa kina Juma kuna mapopo bwana.
Sio popo kunguru.
Kunguru.
Sisi watu wa poponi huku hamna dhambi. Hakuna dhambi huku.
Noma sana. Bana Juma. Bana Ijumaa umeona bwana kilichotokea hapa mjini bwana? Si ndugu yako Billnass akamvalisha pete Nandy. Nimeona kama vile hujapendezwa nayo hivi, lakini ndo story ya mjini bwana leo.
Kuna pete na pehe. Ile pehe.
Na?
Ile pehe.
Yaani unamaanisha?
Unajua nikwambie kitu. Mimi unajua ni mfuatiliaji mzuri sana, afu mimi ni mshikaji mkubwa sana wa Nandy. Umenielewa eh? Kwa nini nampinga Billnass? Nampinga Billnass kwa sababu sio mwanaume sahihi kwa nani? Kwa Nandy. Sio mwanaume sahihi. Yaani ni wanavulana ambao wapo kwa ajili, nipo kwa sababu ya ani push business yangu ninayoifanya. Sio kimapenzi. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo yote ya yote Ijumaa imetokea ya kutokea, ile janja janja. Ile ni pete ambayo Nandy alinunuaga, aliletewa zawadi na duka fulani hivi wanauzauza hizi cheni cheni pete pete za gold na nini, aliletewa. Kwa hiyo ile ile pete ndo kaichukua kaipeleka pale, na ndio maana kimeniuma. Kwa nini kama mwanaume kabisa ujitutumue uende pale kwa Wahindi wapi huko kanunue umvalishe mpenzi wako, si unampenda? Kwa nini uchukue pete ambayo kaletewa zawadi ndio kumvalisha stejini? Ndio maana sikupenda. Ndio maana naona janja janja nyingi.
Lakini Juma, mbona imesound kama Nandy alikuwa hajui kitu chochote, alikuwa so much surprised. Wewe unaniambia tena ilikuwa ni pete ambayo Nandy alinunua, maana yake yeye mwenyewe alikuwa anajua maana yake.
Nikwambie kitu kimoja. Kila kitu mjini, kila mtu anajua njia za kupita ili kupata ugali wake. Umeelewa? Wewe unaweza ukaja hapa tukapanga mimi na wewe. Bwana tufanye kitu. Umekuja kunitembelea nyumbani kwangu, sina taarifa, nakuja nafungua geti, imenivamia na makamera na nini. Sasa tumepanga, lakini najishtuka ile, kwa nini sasa mpaka sasa hivi umeona hivyo? Vitu vipo. Tunaona ma reality show kibao, watu wanatengeneza vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu kwa sasa hivi mjini. Hakuna kigeni, wote vilishafanyika.
Kwa maana kwamba engagement ile ilikuwa imetengenezwa.
Imetengenezwa bwana, kupushi kile ambacho tumekiona siku ile ya Ijumaa.
Juma.
Sasa wananibishia mimi babu.
Sikubishi na shangaa.
Usishangae, ndo hali halisi. Tupo ndani sasa hivi, hakuna mashow. Kwa sasa hivi show zetu zipo kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu ana njia yake akitaka kutoka. Sababu siku ya pekee tumeona birthday ya Billnass. Umeelewa vizuri? Kwa nini hakufanya siku zote haja kufanya siku ya birthday yake? Ongeze.
Lakini si birthday si ndo siku special. Anyways, ulionekana kama kusema
Na alishamvisha pete mara ya kwanza. Alishamvishaga pete. Hiyo kumbukumbu iwepo.
Kweli.
Aha, sasa umeona kumbe huyajui. Kwa hiyo hii pete ya pili, watu wanavishana pete mara mbili. Uchumba mara mbili.
Sasa ile ya kwanza ile si mdudu mtu akapita wakaachana, Nandy akaingia kwenye mahusiano akataka kuingia mpaka kwenye ndoa.
Wakaachana. Kwa kaudiana tena. Sijawahi kuona toka dunia inazaliwa. Sijawahi kuonaga hivyo. Mkigombana unamvua pete, ukirudiana mnamvalisha tena.
Sasa Nandy si alimove on akaamua kwenda kwenye, akaanzisha mahusiano yake. Billnass akaanzisha mahusiano yake baada ya kidudu mtu kupita kuachana. Mahusiano ya Nandy yalikuwa yanakaribia kuingia kwenye ndoa, Mungu akamchukua mwanaume ambaye alikuwa anataka, alikuwa naye.
Alikuwa naye.
Billnass hatujui kilitokea nini, lakini wakaachana na bwana na mtu wake bwana.
Pete hakumvisha muda. Kipindi kile kabla ya mchumba wake Nandy. Pete alimvisha hivi juzi juzi tu.
Acha bwana.
Jamani, tena alimvisha, tulikuwa wapi? Maki nitumia hadi picha. Ilikuwa ni wapi? Hoteli fulani, sitaki kuitaja jina. Huku Masaki Masaki. Ndio alienda kufanya tena birthday ya rafiki yake na Nandy. Ndio ilifanyika huko. Wakavishana na pete. Tena hivi vilikuwa kama surprise, kaja na mob yake, watu wake nyuma wamemzunguka, wakina Frank Noise wamekuja hadi pale. Valisha pete. Watu okay, mimi nikatumia hadi picha. Ala, sio zamani, juzi. Si ndio mimi nakataa, kwani mimi nikatae? Mimi Billnass ananisaidia nini mimi kwa mpaka nimkandamize Billnass? Si janja janja.
Ukasema kama vile Nandy hajapenda kuvalishwa pete ndio maana hakuposti bwana. Nandy ameposti leo bwana.
Baada ya mimi kuongea.
Jui kama ni baada ya wewe kuongea lakini kaposti.
Baada ya mimi kuongea ndo kaposti. Wewe mpenzi wako unajua kabisa hii, usiku nimevalishwa pete. Tunavyojua wabongo walivyokuwa na viherehere. Usiku ule angeshusha bonge moja la gazeti takatifu, dunia nzima itetemeke.
Labda ilikuwa nende kwa mama nifanye hivi.
Pete inavalishwa ina pete kwanza. Wewe mila na desturi za Tanzania tunaangalia, hebu angalia Professor J mheshimiwa, pete, mazingira ya pete ambayo kamvalisha mke wake enzi za uchumba wao. Mwangalie Nikki wa Pili, pete ilivyovalishwa, imevalishwa wapi? Mwangalie mfano hai. Nandy ni mtu wa dini, kwa watu wa dini sana. Mwangalie dada yake Nandy alivalishwa pete akiwa mikononi mwa nani? Wazazi wake. Kwa nini yule akavalishwa stejini? Tuseme wao wauni?
Sasa mambo ya kimitandao.
Mambo ya kimitandao ya wapi? Wazazi wao hakuna.
Yaani tunakuwa sasa science na teknolojia Juma.
Mzazi ni mzazi, mzazi anaga mambo ya kimitandao. Basi na harusi wakachumbiana hivi.
Unaweza kuta mama alishaambia bwana mama bwana tu process ikafanyika lakini
Mimi nipo karibu na familia yao kina Nandy.
acha bwana.
Mshikaji wangu sana Nandy. Nikwambie tu kweli. Hakuna, mimi najua wale watu wa dini sana.
Haki ya Mungu.
Vibaya mno. Nakwambia. Ndio maana mimi nakaa nacheka, naangalia nini nini napapatika. Maigizo hayo.
Billnass anaonekana yuko deep sana na Nandy. Tunaweza tukakutana na ndoa eh?
Hakuna ndoa. Mafungu mafungu hapa mpaka Mbezi.
Haiwezekani Juma.
Najisaidia, nakwambia. Hakuna ndoa. Hakuna ndoa.
Bwana Juma, siku ya ndoa yao mimi nitakuja hapa.
Bwana wewe, hakuna ndoa. Tulikuwa sisi kwenye harusi ya dada yake Nandy pale. Billnass anakuja anajificha ficha tu, tafikiri mwizi mule ndani. Sasa kama yeye anatambulika sasa angekaa. Ushaona picha Billnass kapiga na mkwewe au baba au naniliu shemeji yake?
Labda zipo na posti.
Ile familia wasomi. Kwanza anapokea mbugira mbugira. Wewe, nani kakwambia? Apokea mbugira mbugira. Toa mahali, fuata mila na desturi. Sawa, endeleeni na shughuli zenu. Ingekuwa amechumbia, kapeleka kafuata mila na desturi ya wazee kabisa, wamemridhia. Sawa, kawaida. Angemvalisha paka juu ya bati au kwenye miti pete, wala wazee wasingeshtuka vile. Wewe. Kuna familia zetu sisi janja janja, sawa, popote hata mtaloni mtavishana pete. Sio familia wale watu wa dini babu. Nakwambia
Kwa hiyo tunaweza tusikutane na ndoa hapa.
ndoa hakuna.
Acha bwana.
Nakwambia mimi ndoa wakioa na wale wawili, mimi natoka Instagram. Natoka Instagram na naacha kazi Wasafi.
Acha.
Bwana nikae konda daladala. Nakwambia si niko hapa.
Yaani unaacha umbea wa Instagram na Wasafi unaacha kazi.
Naacha, yani naacha kila kitu. Naacha kazi Wasafi. Mimi yule pale wakioana wale watu wawili.
Bana.
Wewe subutu. Hey.
Bana Billnass nitolee mtu Instagram Billnass bwana. Billnass bwana anaongea na mimi machozi yanamlenga Juma bwana.
Wewe Billnass unajua ni mwigizaji mzuri sana tamthilia hizi za Kiswahili. Mwigizaji mzuri sana yule. Yule kiboko wewe. He? Mimi Billnass nataka nimuone kweli ajitutumue, aende pale kwa kina familia Nandy. Kweli wamepeleka barua posa hivi na hivi, wametoa nini, wametoa nini. Hapo sasa ujanja ndakuwa sina. Umeelewa? Nandy ndani ya shera, yeye ndani ya suti. Mimi natoka Instagram. Nakwambia. Amini usiamini, lakini hiyo hivi vipete pete hewa hivi, hata mimi naweza kuchukua kali yako nikajivisha au nikamvisha mtu, maisha kaendelea.
Ujue mwaka tuko na mwaka ni mrefu Juma. Sasa ukijificha nani? Haiwezi ku make sense ukijivarisha bwana.
Ndio nakwambia kawaida tu. Alivalishwa Wema Sepetu na Diamond pale na niliu Maisha ya Club. Sasa kumbe unashtuka na pete ya stage.
Sasa ile si ilikuwa ya kutrendisha bwana.
Ya kutrendisha na hii ya kulalisha.
Hii iko serious kidogo.
Nakwambia hivi maigizo. Sunche na kapeto ile. Nakwambia chukua hiyo.
Nini cha kuambia kapo hii ambayo mimi naipenda sana?
Wewe unaipenda.
Sana.
Walimwengu wanaipenda.
Walimwengu pia wanaipenda.
Wewe.
Hujaona walivyojishamilia kuipost?
Wale wanafiki mawakala wangu wamekuja kibao, kila mtu analia, Nandy msanii wetu, msanii wetu Juma msimamie, Nandy kalogwa huyu, Billnass mjanja mjanja sana, mtoto wa Kinondoni. Nakwambia. Mimi ndo nakwambia hakuna pale ndo hakuna. Mimi naomba nitafunga safari kwenda Kigoma, mamake Nandy nikamzibe masikio kabisa, sipokee hata posa Billnass.
Acha bwana Juma.
Mimi sitaki. Billnass sitaki kumuona Nandy. Bado tunauhitaji mziki wa Nandy. Bado tunamhitaji Nandy.
Sasa kwani akiolewa anaondoka na muziki wake, anaolewa muziki.
Unajua wewe sheria ya ndoa? Kwanza unajua sheria ya ndoa, mume na mke. Unaweza kulala na mume wako umevaa jinsi? Uwezi. Sasa ndio ile shughuli itamkuta. Vanessa yuko wapi?
Na mapua wanacheza cheza TikTok tu kwa sasa hivi kutwa nzima. TikTok mziki hataki tena. Habari imemkolea. Sasa ndio bibi itamkuta. Asimamie pale palipo sahihi.
Nani Rotimi na Vanessa, si unajua penzi bado kwamba utafanisha na Billnass na Nandy.
Ni Billnass na Nandy wameanza mwaka gani?
Muda mrefu ujue.
Muda gani?
Kama miaka miwili mitatu.
Hata huyu nanilio nao alianza muda mrefu. Sema sisi tumekuja kufumbua juzi. Ndio yale yale. Yale yale. Sasa huwezi kufananisha Nandy na Vanessa. Vanessa na yule Nyampua wameendana sasa hivi. Sasa hivi wameendana. Tunajua kabisa huyu Vanessa ipo na Nyampua, lakini kuna kitu anaingiza. Umeelewa? Maisha yanaenda, kuna kitu anaingiza hata akioana kweli wameendana. Nyampua mkubwa mkubwa mkubwa, yule nani kidogo dogo, wote wana pesa. Sasa huku janja janja ndio mimi napinga bwana. Ah jamani.
Billnass ana pesa, Nandy ana pesa, alafu Billnass unajua yani simple guy, you know what I'm talking about. Alafu Nandy naye ka simple girl hivi. Ai jamani, wakipata mtoto nyie.
Wafupi wote kwanza. Hamna ndoa. Babu hamna ndoa. Pale hakuna ndoa kwanza kabisa.
Nandy kidogo.
Nandy asisubutu pu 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 pu. Usizae mtoto na Billnass. Yes. Mimi kama mtu wako wa karibu nakwambia usizae mtoto na Billnass. Mungu jalia heri mama Nandy akatae.
Kwa nini yani? Kwa nini?
Ah, jamani, hii mitandao ipo kila siku na inabaki, mtakuja kunikumbuka, mtanitafuta. Mtanitafuta, shauri yenu. Mwambie wewe si mshikaji wako Billnass, mfate.
Sana.
Mwambie bwana kamfunge kauli Juma, nenda katoe posa, funga naye ndoa.
Hapa unajua niko na chat naye ananiambia kwamba ameshaanza kuandika barua ujue Juma.
Sasa nakwambiaje? Sasa ndio ukitaka kujua vijana wa kiuni, unaanzaje kumvisha pete mtoto wa watu kabla hata wazazi wake hawajajua chochote kinachoendelea? Barua haijafika nyumbani. Fikisha barua, toa mahari, valishe pete, process zingine ziende. Sisi tunaona kwa nikiwa pili, mimi nikiwa pili nilikuwa jirani yangu hapa Sinza. Tumeona kabisa kapeleka barua, tunajua kabisa leo Niki kaenda kapeleka barua na kina hizo business. Kamvisha pete, tumeona. Kavaa gauni cha blue na tai nyeupe bwana yule kavaa, kamvisha pete. Hivyo ndio tushazoa mila zetu. Sasa sio kiuni kiuni hivyo eti pete afu usitulizishe sisi. Ndio tunakwambia hivi, unatulizisha sisi Instagram ama unajinufaisha mwenyewe kwa matakwa yako binafsi. Hamna ndoa. Nimekwambia hivi. Nimekwambiaje? Wakioana wale
Hapa mpaka Mbezi.
mpaka Mbezi.
Wasafi kule.
Mafungu mafungu.
Hivi. Wanya.
Mpaka Mbezi.
Juma.
Kweupe mchana saa 7:30.
Mimi sitaki iwe mpaka Mbezi.
Wale mpaka wapi?
Mimi nataka utoke hapo ofisini kwako, hapa nyumbani kwako mpaka pale kituoni.
Mpaka pale kituoni. Haina neno. Kwangu hiyo rahisi sana. Wapo kanisani kule hata hajavalishana pete. Mimi yako paku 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 mpaka kituoni.
Ukishindwa?
Ah? Nikishindwa mimi nakupa crown ile pale.
Acha bwana.
Yaani nakupa crown, nakwambia vitwende TRA pale kabadilishe jina. Chukua. Si nimeadhirika?
Juma. Juma ujue Billnass atakutoa Instagram ujue.
Jamani jamani jamani. Na wasipooana wale, wewe unakadiria kuoana kwao mwaka gani? Au
Wale yani wale ujue mapenzi yalivyo moto moto, yani ule moto ule. Wale mwaka kama utaisha huu mwaka wa pili mwaka 2021 uishi. Mimi nakwambia uishi kwa sababu wale wako too in love yani.
huu mwaka 2020 sio? Kwa hiyo mwaka utaoana. Huu mwaka utaoana.
Inawezekana kwa ukubwa sana.
Wewe bwana unasikia mambo haya?
Mimi nakwambia kwa ukubwa sana. Huu mwaka ukiisha huu mwaka huu basi 2021 iishe.
Mimi sio Juma. Nakwambia. Mimi sio Juma wakioana wale wawili huu mwaka. Na nitakukumbusha. Ukishafika mwezi wa 11 nakwambia haya, ndoa iko wapi?
Asa ndio ina mipango.
Kwa sababu
Unaweza kuta huu mwaka unaweza usishe ukakuta labda Billnass ndo akamchumbia kabisa ile official.
akichumbia, akifuata process, naona na wakwe zake, naona kwenye shida na raha, misibani, kama ni harusi, kama ni nini, anahudhuria. Sababu ukishachumbia si una uhuru wa kufanya chochote. Pale kidogo naweza nikapata muamana, lakini siku naona kabisa hata mwakani, mpaka nakupa sasa mpaka mwakani mwezi wa 6 nimuone Nandy na Billnass amevaa, huyu kavaa shela, huyu kavaa suti kanisani. Wao ni waone wale wawili. Mungu atupe uhai.
Kwani Billnass anafeli wapi? Hem, niambie Billnass awaje ili ampate Nandy na wewe roho yako isuuzike eh?
Anamkosea nini?
Yani wapi?
Unajua mimi kwa Nandy muonekano wake. Unajua Nandy ni akili kubwa eh? Nandy uwezo wake ni mkubwa wa kufikiria, afu Nandy fighter. Vijana wanaokaa vijiweni wasubiri wauza kahawa jioni wapite alikasusu, wapige alikasusu, wakasumbua toto za watu ndani.
Hawa waogopa sana. Hawacheki mpaka msimu wa matamasha yaanze. Sio vizuri. Sasa yule Billnass atampa nini Nandy?
Jamani, mbona Billnass ana hela?
Tunasimamia wewe, ziko wapi?
Mimi ndo namjua Billnass.
Ziko wapi? Ziko wapi?
Sawa, kwani Nandy anakuonyesha si rafiki yake? Billnass wewe sio rafiki yako.
Billnass mimi namkuta napomkuta Nandy. Mimi namjua jamani. Billnass mimi alikuwa mshikaji wangu. Sasa kwa nini nikatae? Kwa nini mseme vibaya? Unaposema ukweli, Mungu pia anakuona, anakupigia makofi. Umenielewa? Nianze kumpamba Billnass kwa kitu cha uongo, uongo, dhambi. Lazima nimwambie sasa ili apate hasira. Billnass kasoma, hilo sikatai.
Na degree yule.
Kwa nini asiitumie elimu yake sasa?
Si ndio muziki?
Asubuhi muziki nao muziki na nilio. Muziki umempeleka wapi Billnass? Toka ameanza muziki umempeleka wapi?
Si hapa alipo jamani.
Kafika wapi?
Hapa alipo.
Ana nini?
Ana gari, ana nyumba, ana maisha, ana kila.
Gari ya Nandy ile. Gari ya Nandy.
Gari gani?
Si ile Crown nyeusi.
Ana gari mpya Billnass.
Gari gani?
Ana gari mbili sasa nikwambie.
Hapa mpaka Ukonga.
Mimi si ndo nakwambia.
Wewe aonyeshe kadi.
Na Ijumaa mimi si ndo nilikuwa naye.
Nenda kafanye ile Jumaa sasa naenda kwenye show.
Ana gari mbili.
Aka hana gari. Mwambie wewe nenda. Mimi hapa nakuja, mimi nakupa dola 300. Ukinionyesha kadi tu zile zimeandikwa jina lake yule. Bwana.
William nani?
Ehe, ukinionyesha, akikuonyesha tu kadi hizi hapa, mimi nakupa dola 300 cash. Simamia hiyo.
Ha?
Marekani hawa zawadi yako. Nitakuwa nimezalilika mimi. Kwa nini niseme kitu cha uongo? Mwambie akuonyeshe.
Bana William wewe mfanikisha bana mimi nipate dola 300 hii. Fanyikisha faster faster bana. Bana Juma. Kwani ile gari ya Mbosso ni yake Tanasha? Mbona maneno yanakuwa mengi?
Gari ya Tanasha aliyepewa Tanasha ipo. Umeelewa? Ipo. Mbosso ile kanunua kwake.
Acha.
Kanunua. Kweli kabisa, haki lillahi kanunua.
Kwa wale wanaosema gari ni ya Tanasha.
Wale si wanaona gari zinafanana? Sawa sawa na mtu kwanza ina utofauti kidogo. Yani ina utofauti kidogo, ile imekaa kama Prado si Prado ya Mbosso. Imekaa Prado kama si Prado, ile ya Tanasha imevimba. Imevimba kabisa, unaona gari haswa.
Mbosso anapata wapi hela Mbosso?
Mziki. Unajua mziki kujiongeza. Sasa upo Wasafi ukose vitu kama vile. Mimi chawa tu alhamdulillah. Sasa wale wana muziki. Mimi mpiga kelele tu alhamdulillah. Haya wale wana muziki. Namshukuru Mungu. Ndio wale wana muziki wanakosaje sasa vitu kama hivyo?
Kwa unataka kuniambia ile muziki tu.
Muziki.
Sio kama amepewa na Chibu.
Hapana, muziki. Muziki ya. Soon mtaona pia gari ya Rayvanny.
Acha bwana. Rayvanny lakini si anayo ile nyeupe ile sijui ni V8 ile nyingine.
Soon mtaona gari ya Rayvanny nyingine, afu soon mtaona gari ya Simba. Hey!
Ulitakutoa kubwa hapa.
Nitaka nitoe kubwa lakini
TCRA tutaenda wote. Juma. Tutaenda wote TCRA.
Ndio maana nimelimeza.
Bana. Hata bana tutakusema yani we. Juma. Muziki wa Marioo unauonaje?
Ya, mziki wa Marioo bwana. Marioo abadilike. Anaimba vizuri sana, anatunga vizuri sana. Ila achange kidogo kama itamdropisha. Labda melodies sijui zake anazotumia, watu tushazizoea, isije ikamkuta kama ya Slay. Unaona? Yaani ofu yangu isijimkute kama ya Slay. Watu kumchoka masikioni. Abadilike. Ni msanii, achange uimbaji. Kuna kipindi alichange, aliweka kama Reggae Mafia, sijui zile za kuchezeka. Inaitwaje ile nyimbo Kibonge? Sample za vile. Sasa asilie sana. Too much inatosha. Kama kuna management inamshauri hivyo achange haraka sana. Bora hata niweke mimi niwe mshauri wake. Ya wallahi. Marioo si wa kwangu kabisa.
Mwanao.
Ya sana.
Sasa maneno mbona umwambie?
Marioo sasa kutana naye mpaka simu yako kupigia simu tu yeye, nipo studio Juma. Sasa sikiliza. Fanya kitu sasa hizo za wapi? Akupigi mpaka kuna yupo awepo Sinza. Sasa hivyo vitu anatakiwa afanye, achange. Mimi mbona Slay mshikaji wangu namwambiaga Slay. Tunaongea. Slay sasa badilika. Vunja hiyo management yako, umepoa sana. Rudi Slay wa zamani. Unafeli wapi? Usilie tena.
Rudi piga marege mafi, piga manini.
Amesema yeye anasemaje?
Aslay sema msikiliza, yani anapenda kusikiliza ushauri. Kwa hiyo analifanyia kazi taratibu. Soon mtamwona Aslay mpya. Yes, ana ngoma kali. Yeah. Nimesikia.
Wewe zile stories za kwamba wao sijui atakuwa amerogwa hamna.
Mna pa kulogana bwana.
Eti. Hivi hizi skendo zinazoendelea za BSS zimemhusisha Mkubwa Fella, sijui Mkubwa Fella alichukua hela za Kayumba, sijui manini. Tamtafuta Mkubwa Fella babangu yule, tutaongea naye, lakini Juma nipe kaudambu dambu. Juma masuala ya BSS alivyokuja haya ndio yakanivuruga kidogo. Hey, tena Fella tena humu ndani, mara sijui Fella alimtapelifa. Hey, nikasema jamani.
Mimi binafsi si nimeona juu tena, nimeona kama SamMisago mliposti ile caption. Nilisoma alafu sikuelewa. Nikaenda kwa Mkubwa Fella, ni hakuposti chochote, hakuongea chochote. Lakini naona kama Fella alikuwa ana comment tu kwenye page ya yule. Lakini sasa comment kwake kiko kama joke, utani. Kwa hiyo sikuchukulia maanani sana kivile. Nikaacha. Kwa hiyo siwezi kulizungumzia ile kiundani kwa sababu sijajua chochote kinachoendelea kati yao wale wawili. Kama kweli labda Kanumba na nini, unajua katika mambo haya ya mambo ya nini ya pesa, kwenye pesa kuna mambo mengi. Kwa hiyo siwezi jua, kwa hiyo siwezi kuliongelea. Labda Fella akishaitoa ufafanuzi na muhusika akishaitoa ufafanuzi, nikisikiza pande mbili alafu nikifanya uchunguzi wangu, nikituma mawakala wangu nitaongea. Sasa hivi mapema sana.
Mi wewe nipe nafasi leo, kesho Jumatatu Mimi nitamtafuta Fella, alafu nitaenda Tabata kwa Kayumba, nitaongea naye.
Kayumba. Sawa. Lakini mimi niliona kama ni mtu, yani kama Kayumba kataka kufanya kiki ya kutoka, kwa sababu naona leo, jana Sekeseke ilikuwa hivyo. Leo katoa nyimbo. Katoa nyimbo leo. Alafu babu nani amini Mkubwa Fella aliandika pale, mwanangu fursa hiyo. Tusua toa nyimbo hapo. Umeelewa? Kwa hiyo akatoa nyimbo. Ndio maana nikaipuuza hata story yenyewe pia. Kwa hiyo haina ujazo sana kwangu.
Ili sakata la huyu mshindi wa BSS kutajwa kwamba eti hajalipwa, nini cha kusema Juma?
Nilijaribu kulichunguza, yani kulichunguza kuangalia nini chanzo ama nini tatizo. Unajua kwanza, pili inamsukuma hata mzazi mwingine ambaye mtoto wake ana kipaji yupo nyumbani, akisikia kuna mashindano mwanangu aenda kushindana, hatoruhusu. Ni mwanzo wa kutia dosari mashindano yote yasiaminike. Umenielewa? Sio kitu kizuri, kwa sababu mtu anapojitoa anakutana na changamoto nyingi, watu makambini huko wanarogana, wanaingia na mavitu vitu, kila mtu anang'ania nafasi ya kuwa wa kwanza ili apate huo mtonyo, afanye mambo yake na maisha yake na familia yake. Sasa unapokuja kumdhihaki mtoto, umpi kile haki ambayo umempromise, sio vizuri. Nilimsikia pia Jumanne Ijumaa ilikuwa ile, nimemsikia Jumanne Idi kaongelea akasema naye ilikuwa janja janja nyingi, lakini alikomaa kwa sababu alipewa zawadi ya gari, ilipita takriban miezi mitatu sijui minne ndio anapewa gari. Umeelewa? Lakini aliipata kwa muda ule sio ambao aliambiwa kupata. Kwa hiyo inaonekana ni kitu ambacho endelevu. Tumemsikia mheshimiwa nani Shonza pia amesema watafungia. Umeelewa? Kwa hiyo acha tumsikie Madam Rita naye pia, kwa sababu hajaongea. Amesema yupo kwenye msiba, akapewa mwezi mmoja amlipe yule mtoto pesa zake. Kweli amlipe, kwa sababu tuliona mashindano yalikuwa magumu. Kwa nini mnachukua tu kama uwezo hamna, mnaandaa vitu kama hivi? Umeona haipendezi. Mnaua. Kwa hata mtu mwingine ambaye yupo serious kufanya vitu akianzisha, bado wazazi hawataruhusu watoto wao kufanya hiyo kitu. Sio vizuri.
Juma, tumalizie tukamsikilize Zuchu.
Malizia kusema tukamsikilize Malkia mpya Tanzania. Your baby. Zuchu.
Mimi nimaliza alai.
Sauti kwanza nyororo. Sauti hii unaweza ukaenda hata kwa afisa wa mikopo ukamsikilizisha tu hivi akakupa mkopo bila hata riba. Ni vitu hivi tunataka. Baridi kama hili, tukisikia sauti kama hizi tunaburudika. Mtoto mzuri, mtoto hana vipele, hana chunusi, mtoto ana sauti laini. Unamchukua mtu unamsajili, sijui alikuwa muuza maji, sijui alikuwa kibaka. Jamani hizi tuangalieni jamani, sio tunakurupuka lupuka tu.
Niambie Juma.
Nimemaliza.
Zuchu.
Wewe twende kamsikie.